Kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamali Hashim. Wiki hii pamekuwa na mambo mengi sana, lakini tumeamua kuchukua moja ambalo limetuleta hapa na kuibua mjadala bungeni na nje ya jamii. Hoja yenyewe ni namna gani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itakavyoweza kupambana na ndoa za jinsia moja na ukatili wa kijinsia kwa watoto pamoja na vijana ambao unaendelea kukua kadiri siku zinavyozidi kwenda. Ni miongoni mwa mjadala uliovuta hisia kwa wabunge wakitaka uwepo wa sheria kali ili kudhibiti matukio hayo. Hayo yameibuka bungeni katika mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka 2024/25 ambao jumla ya bilioni 67.9 ziliombwa na kupitishwa na wabunge. Bajeti hiyo yenye vipaumbele sita ambayo ni kukuza ari ya jamii kushiriki katika kupambana na kushiriki katika utekelezaji wa maendeleo ya miradi ya maendeleo iliyoibuliwa, kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia na kutokomeza vitendo vya ukatili, uwezeshaji wanawake kiuchumi, upatikanaji wa haki, ulinzi na malezi machanya kwa watoto ni miongoni mwa vipaumbele kati ya sita vilivyowasilishwa bungeni. Katika kuyazungumza haya na kuyajadili kwa kina katika mjadala huu wa Mizani ya Wiki, tunao wageni ambao tutashirikiana nao kwa pamoja kwa takriban dakika 55 kuanzia hivi sasa ili kuona kwa namna gani tunakidhi mahitaji ya jamii. Kushoto kwangu ninaye Dr. Dorothy Gwajima kutoka Dodoma mpaka jijini Dar es Salaam hapa studio za Azam TV. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji Hashim kwa ukaribisho wako.
Asante.
Nakushukuru.
Asante. Ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto. Hali kadhalika ninaye John Ambrose, mwanasaikolojia tiba. Karibu sana.
Asante sana.
Ninaye wakili msomi, wakili Tike Mwambipile, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanasheria wanawake. Karibu sana mama.
Nashukuru, asante.
Nje ya studio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutashirikiana na Dr. Benedetha Rushahu, mwadhiri mkuu wa kitengo cha ushauri na unasihi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Hawa ndio wageni wangu, kwa pamoja tutashirikiana nao katika mada hii. Lakini kabla hatujaenda mbele, tujikumbushe hasa yalojiri wakati wa mjadala wa bunge kuhusiana na hiyo bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na kisha tutarejea hapa studio kuendelea na majadiliano.
Nataka kuuliza Mheshimiwa Waziri, wewe unasema wizara yako ni ya usawa wa jinsia, inakuwaje mipango yako ina base kwa wanawake? Tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe wizara nyingine itakayodili na vijana wetu wa kiume, itakayokuwa na mipango ya kupunguza ukatili kwa wanaume.
Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake. Wewe unakuja hapa usemi kwamba ni shida ya taifa, halafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki.
Tutunge sheria, tufute dhamana za watu wanaoshtakiwa na mambo haya. Hiyo ni la kwanza, lakini la pili, tuongeze adhabu. Lazima tufanyie mapitio ya adhabu tulizoweka, kwa sababu it's clear kwamba hazifanyi kazi.
Wale wanaume waliokuwa wanabaka, nasema mie wahasiwe tena kwa ile shindano, watiwe shindano, hawana nguvu, wamekwisha.
Kwamba matendo haya ambayo wabunge wengi wamelalamikia kwa kweli yapo na ipo haja ya kufanya marekebisho katika sheria zetu, na tume inaendelea michakato hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakapokamilika tume italeta marekebisho haya kupitia taratibu zetu za kawaida ili wabunge tuweze kujadili na kuona adhabu gani inastahili kwa watu wanaofanya makosa makubwa ya mmomonyoko wa maadili.
Kumbusha kwamba ni vizuri tukarudi kule kwenye mizizi, kule ambako ndio mila na desturi, kwa sababu tunaona maadili yanaharibika kwa sababu watu hawafundishwi kile ambacho watakiwa wafundishwe. Leo tumepewa nguvu kwamba turudi kule kule ambako tumeanzia na wakati ambapo ndio maadili yalikuwepo tangu mwanzoni.
Kiasi cha bajeti kilichotengwa ni kidogo, kingeongezwa kidogo, na pia yale yaliyosemwa kuhusu ukatili unaoendelea sasa hivi juu ya watoto wetu, juu ya mabinti zetu, kwa kweli hali inatisha. Mimi ningewashauri na waomba waweze kukaa tena warekebishe hicho kifungu.
Asante sana. Hayo ni maoni ya wadau ndani ya bunge na nje ya bunge wakichangia kuhusiana na hiyo bajeti ya maendeleo ya jamii, jinsia, watoto na makundi maalum. Tunaendelea, nimekuambia tuna wageni wetu na tayari wamejipanga katika kujadili masuala haya. Mheshimiwa Waziri, kuna hiyo hofu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, ndani ya jamii na makundi mengi. Hiyo hofu inatokana na nini? Wapi tumekwama? Kuna shida gani?
Asante sana ndugu mtangazaji Hashim. Mi kwanza nishukuru kwa kipindi hiki, lakini nimshukuru rais wetu kwanza ambaye ndiye amefanya hata tuwe na kipindi hiki, kwa sababu hii wizara haikuwepo, vipindi kama hivi havikuwepo. Lakini niwashukuru wabunge wetu, wawakilishi wa wananchi, kama ulivyoona wamewakilisha vyema wananchi na ni kazi yao. Sisi tumefurahi, unaona wizara ikijadiliwa vizuri ni jambo jema.
Sawa sawa.
Lakini na maoni ya wananchi, hofu ya mmomonyoko wa maadili ni janga la dunia, sio la Tanzania tu, na linatokana na binadamu sisi watu wazima kuacha jukumu letu la kulea. Sasa tunatunza tu, unaacha hela wale wavae nguo, waende wakatembee, hivyo unasema umemaliza. Kulea ni kupandikiza vitu fulani kwenye fahamu za mtoto, tena vipandikizwe kwenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 8, ubongo unakuwa kwa kasi ya 90%. Yaani kama unatengeneza nyumba ukaambiwa umefikia 90%, ni kama nyumba imemalizika, unatakia uhamie. Hicho kipindi hicho tunakaa na watoto wetu, tunawalea, tunawasimulia mambo ya dunia hii, waenendeje, watengeneze utu wao. Changamoto za kiuchumi zimetukabili sana. Mama anaondoka asubuhi, baba anaondoka asubuhi, tutarudi usiku. Kwa hiyo hapa kunakuwa na malezi dunia mengine yanayokuja kumuingia huyu mtoto na kuyaamini na kuyamiliki. Akija kuwa mkubwa huku ni kubishana, baba sio mama sio mimi najua sana. Hiyo ndio inayosababisha chembe chembe za mmomonyoko wa maadili. Kwenye nchi nyingine utaangalia huko, mtoto mdogo unasikia kaua, kachukua silaha, kajuaje? Aliona kwenye TV. Unasikia watoto huku wameanza kufanya mambo ya ajabu, walifanyaje? Wameyaona kwenye malezi walioyapata nje ya baba na mama. Kwa hiyo tunapata aina mbalimbali za matukio na mienendo ambayo ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu kwenye ile umri wa miaka 0 mpaka 8 wazazi hatukufanya kazi yetu. Tulikuwa tunapandikizwa hofu ya Mungu, tulikuwa tunajua kuna Mungu hapendi 1 2 3. Ukianza na mtoto mdogo mdogo kabisa miaka 3 unaelekea naye miaka 4, inakuwa ni imani, kama vile ulivyomwambia jina lako wewe ni fulani na ukoo wako ni fulani. Sisi hatuvai labda nguo fupi za namna hii, tunavaa nguo ndefu kwa sababu Mungu ndio labda atampendeza. Tulikuwa tunapandikizwa hivyo vitu. Sasa leo mimi kuja kuniambia tu nitoke hivi niende kinyume, napata msongo wa mawazo kwa sababu naona kwamba kuna kitu nakiuka ambacho nilishakitengeneza kama imani. Sisemi wanaovaa nguo fupi kwamba hawana Mungu, maana huko kwenye nchi zingine na Mungu yuko wanaye, lakini ni culture zao na tamaduni zao na sababu zao.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo haya masuala ya mmomonyoko wa maadili yanaanza na wazazi kukiuka. Kulea sio kutunza, ni vitu viwili tofauti.
Kutunza, kuna kutunza na kulea.
Kutunza na kulea lazima viende sambamba. Unamtunza mtoto, unampa mahitaji yake yote. Lakini kulea ni kuingia kwenye fahamu zake, atambulishe utu wake na uyeye, na auamini au miliki na aende nao, umtambulishe yeye.
Sawa sawa.
Pale tumeacha. Kwa hiyo mtoto anakuwa na mwelekeo mwingine tofauti na baba na mama, ambao umetengenezwa na dunia, ambao sio sehemu ya familia yake. Familia ni taasisi. Kama tukisema Tanzania, tuna identity yetu ya kijiografia na mila zetu na tamaduni zetu. Huko kwenye familia, hiyo identity, huo utambulisho tunauwekaje?
Sawa.
Kwa hiyo tunapata matukio kama hayo. Leo mtu huyu hapa, masuala ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja yanaibuka. Tumeyaiga sijui kutoka wapi. Alafu kidogo kidogo tumeanza kuyahalalisha. Haukuwa utamaduni wetu na mila zetu. Tunakutana na watu sasa wameshaondoka kwenye jinsia moja, wanaelekea kwenye wao na wanyama, na wanashangilia kabisa na wanapromote huko kwenye mitandao. Lakini unakutana na vitu vingine, sio wanyama tu. Sijui sasa huyu ni mnyama, ni mnyama, kuna mifugo. Maanake mnyama nyoka, mtu anasema ana proud kabisa, mimi nalala na nyoka. Yaani anaona yuko comfortable kabisa. Sasa Lakini mwingine anakwenda kwenye mifugo, kuku, mbuzi, ng'ombe. Hivi ni vitu vya mmomonyoko wa maadili. Labda niishie kwanza hapo.
Sawa, tuishie hapo. Tutaendelea. Tumsikilize Ambrose naye baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri, umesikiliza hoja bungeni na wadau wengine wa maendeleo. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya ambayo yanakithiri kwa jamii na kutishia hata uhai wa vijana?
Ni swali zuri sana na nishukuru sana utangulizi mzuri wa Mheshimiwa Waziri. Kuna kauli moja Mheshimiwa Rais mara nyingi wanasema, kama nitakosea kidogo basi sawa. Anasema usipojua kujipangia utapangiwa. Na anasema kwamba kuna hasara za kupangiwa, kwa sababu atakaye kupangia maana yake ataweka faida zake kwanza, alafu ndipo wewe uende kutekeleza. Aliongea Kizanzibari na hivi kwa kauli zake alivyosema. Kwa nini nimependa hiyo kauli? Naipenda kwa sababu Mheshimiwa Waziri amezungumza masuala ya maadili, swala limuza maadili. Nani mwenye wajibu wa kuyapanga na kuyasimamia maadili? Na nini kinachotokea sasa hivi? Kinachotokea ni kwamba sisi wazazi tunaopasa kupanga hayo maadili yawe vipi, sasa tunapangiwa. Maadili tunapangiwa. Watu wako waishi vipi? Watoto wako waishi vipi? Ni nani anapanga hayo maadili? Maadili yanapangwa kwa kupitia mifumo mbalimbali, lakini yanapitishwa katika mifumo ya teknolojia. Teknolojia imekuwa transfer, ina transfer kama sasa hivi mnavyotumia madishi na kadhalika, artificial intelligence. Sasa jamii inapangwa, yani sisi maadili yetu yanapangwa, wewe sasa ishi namna hii. Hatuna tena zile barrier, hatuna mipaka ya kuyasimamia yaliyo ya kwetu. Kwa hiyo yanayokuja unabeba. Kwa hiyo ukilibeba wewe, ina maana lazima utii shuruti ya mtu mwingine anayekupangiwa. Kwa hiyo kunawezekana kupangiwa katika miradi, unaweza kupangiwa katika mitandao ya kijamii, unaweza kupangiwa katika misaada. Kwa hiyo iko njia nyingi sana ambayo inaweza kutumika. Kwa mfano, mtu akuulize maadili ni nini? Mimi kama cognitive specialist siwezi kuzungumza maadili tu, unamwambia mtu maadili. Lakini naomba Jamali ufahamu kwamba unaweza kumtuza mtoto ukamuuliza maadili ni nini, akwambia ni heshima ya kusalimia. Au maadili ni kumpisha mkubwa kwenye daladala. Lakini unapozungumza maadili, it's really complex. Ni kitu kikubwa, ni transformation, yani ni image ambayo inaibeba taifa lako, inaibeba jiografia yako, inaibeba tradition zako, inaibeba norms zako. Yani ni kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kisafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Na wengi tunajua kwamba any movement ikisafiri kuna vitu vinavyopotea. Hata umeme unaotoka ukitoka kutoka shina la uzalishaji kuja mpaka kutofika, kuna umeme mwingi sana unapotea. Kwa hiyo jinsi dunia inavyokwenda na watu wanabadilika, maadili yanatengeneza umbile lingine. Inatengeneza umbile lingine. Sasa linatengeneza umbile kwa sababu gani? Kwa interaction. Dunia sasa hivi unavyofurahia ni imekijiji na kadhalika, kuna power nyingi zinazokuja. Kwa hiyo nguvu inayokuja inabadilisha muonekano wa umbile la kwako ulilo nalo. Sasa kuna changamoto kubwa kwamba ukizungumza maadili, kitu gani kina build ile maadili? Ni malezi. Malezi ni nini? Maadili ni nini? Lakini kuna pigo kubwa ambalo ni makuzi. Makuzi ni sio subset. Yaani unapozungumza makuzi sio subset ya maadili wala malezi. It is by self inaendeleza. Yaani kukua kwa ukizaa mtoto atakuwa aichilie, yuko kwa mzazi, yuko kwenye jamii yenye maadili, isiyokuwa na maadili, naye atakuwa. Sasa anapokuwa yale mabadiliko yake Mwenyezi Mungu alivyomuumba wanadamu aliweka vipindi vya ujenzi kama wanavyosema Nuhu alijenga, aliweka vipindi. Kwa mfano tunapozungumzia mtoto 0 mpaka 8 ndio kipindi cha utu uzima ulionao leo Jamali. Ndio kipindi cha utu uzima wangu nilionao.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri yuko hapa, alijengwa katika ule umri. Na Mheshimiwa Rais alishasema anashukuru malezi aliyopata kwa wazazi wake, kwamba kile kipindi ambacho cha new image ya transformation ya uzazi wake ulipata sura mpya nzuri ya kujenga.
Sawa.
Kwa hiyo tulizaliwa katika umbile la kimiminika, kile kinachokuweka kama hii glasi hapa. Hii sura ya maji tunayoiona ni hii glasi inaitengeneza. Kwa hiyo malezi hutengeneza umbile la kimiminika ambacho ni mtoto anayezaliwa.
Tuishie hapo. Ambrose, tutarejea kwako. Mambo ni mengi, alafu mazungumzo yenyewe mazuri. Twende kwa mwanasheria, wakili msomi. Haya yote yamezungumzwa, lakini kuna hoja ya sheria hapo.
Na wabunge pale umewasikiliza bungeni wakisema iko haja ya kuwepo kwa sheria kali ya kudhibiti mambo haya. Kwa namna wewe ambavyo unavyopitia sheria hizi, kwa namna ambavyo unakutana na mambo haya na wakati mwingine kuchukua hatua kufikishana paka sehemu ambapo hatua mahakama itatenda haki zake, unadhani bado tuna shida, sheria zetu hazifanyi kazi vizuri?
Nafikiri naomba nirudi kwamba ambapo walivyokuwa ameongea Mheshimiwa Waziri, lakini na mwenzangu, niongezee kwa ufupi afu nije kwenye sheria, kwamba dunia ya sasa au Tanzania ya sasa kwenye swala zima la maadili, changamoto tuliyokuwa nayo sasa hivi ni changamoto ya kutoka kuonekana na sisi ni tuko modern, tunaendelea, tunaiga. Kwa hiyo tunaacha zile taratibu zetu ambazo tulikuwa tumejiwekea, ile misingi ambayo tulikuwa tumejiwekea kama Watanzania katika swala zima la malezi. Sasa hivi tunataka tuwe kama watu wa Ulaya, kwamba mtoto hasemwi, haonywi, usimchape mtoto, usifanye nini, sawa, na tumeridhia mikataba mbalimbali ya namna hiyo. Lakini hata kama useme unamchapa mtoto, lakini kuna taratibu za kumwadabisha mtoto. Tumekuwa sasa hivi ni waoga, tunawaogopa watoto wetu kuliko kama ambavyo ilivyokuwa pale awali. Sasa kama nchi yetu hii ya Tanzania, sisi Tanzania ni nchi ambayo imeridhia mikataba mingi sana ya kimataifa. Na mikataba inayohusiana na masuala ya watoto, mikataba inayohusiana na wanawake, mikataba inayohusiana na utendaji mzima wa makuzi ya watoto, lakini na sisi tunaishije kama Watanzania ili kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Na nchi ya Tanzania inakuwa ina ripoti, inatoa taarifa zake kwenye hiyo mifumo mbalimbali ya kidunia, kwenye UN.
Sawa sawa,
Sasa hiyo yote ni taratibu ambazo ziko katika level ya kidunia na sisi tuko duniani. Lakini pia kama nchi tuna sheria mbalimbali ambazo zinatulinda na zinatengeneza ile misingi.
sahihi kabisa.
Na nchi yetu pamoja na kwamba tuna changamoto ya sheria zingine tunatamani zifanyiwe marejeo, lakini tunazo sheria tayari na zinamlinda mtoto, na tuna mifumo na taratibu ambayo inasababisha tuweze kuwa na malezi mazuri kwa watoto wetu. Na sio tu sheria, lakini tuna sera mbalimbali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Maendeleo ya jamii jinsia.
Kuna sheria nyingi tu ambazo, sera nyingi ambazo wamezitunga ili kusababisha malezi ya mtoto yaweze kufanyika kwa utaratibu unaotakika. Kwa sababu tunao sheria ya mtoto ambayo imetoa malezi, watoto walelewe namna gani, wajibu wa wazazi, wajibu wa watoto pia, wajibu kwa jamii nzima inayotuzunguka. Lakini katika nchi yetu pia mifumo hiyo hiyo bado ni mifumo ya kisera na nini ambayo inapelekea ulinzi wa mtoto usimamiwe. Kwa hiyo tuna mahakama pia za watoto, japo tunatamani tuwe nazo nyingi, ambazo hizo mahakama sio kwa ajili ya kumfanya mtoto kumwadhibu, lakini ni mahakama, lakini pia kuna jela za watoto.
Kwa ujumla wake sheria tunazo nzuri,
Sheria ziko nzuri kwa ujumla wake, ni marekebisho tu machache ambayo yanaweza yakapelekea tuweze kuwa na ile misingi ikasimama imara, lakini sheria tunazo na ni nzuri pia.
na hayo marekebisho ni yapi unavyoona?
Marekebisho kwa upande wa sheria ni ile sheria ya mtoto ambaye anaweza karuhusiwa kuolewa akiwa na miaka 14, 13. Lakini kama tunavyojua mtoto miaka 13, 14 hawezi kuolewa, majukumu ni makubwa sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunatamani sana kuona miaka ya mtoto ikaweze kuongezeka, kuolewa ikafika miaka 18.
Kuna wengine wanadai, lakini sina uhakika na ningependa kupata ufafanuzi kwako kwamba tunazo sheria nzuri, tatizo ni usimamizi.
Usimamizi pia ni changamoto, lakini naona sasa hivi wizara kwa mfano, kwanza nichukue fursa hii pia kushukuru kwamba sasa hivi tuna wizara ambayo inasimamia masuala ya watoto, masuala ya jinsia na masuala ya maendeleo ya jamii.
Usimamizi
Kwa sababu kuwepo kwa hii wizara kumeweza kusaidia sana kuratibu sheria za mtoto, kuratibu zile sheria ambazo zimekuwa kidogo kandamizi dhidi ya wanawake na dhidi ya watoto. Kwa huo uratibu umesaidia sana. Lakini pia na sasa hivi ukienda polisi pia kuna utaratibu, kuna madawati yale ya jinsia na watoto. Kwa hiyo pia hata jinsi ya kusimamia masuala yanayohusiana na watoto, hasa yanao masuala ya kijinai yanayoenda polisi, pia utaratibu ambao umewekwa pia unasaidia.
Mheshimiwa Waziri, kwa hili ambalo amesema wakili Tike kuhusiana na sheria hizo na kuonekana kwamba kwenye usimamizi kuna shida, una maoni gani?
Ndio. Kila kitu, changamoto ukiziangalia za utekelezaji zinakuwa na dimensions mbalimbali. Kuna usimamizi, wengine watasimamia vizuri, wengine watasimamia vizuri. Siwezi kusema kwa ujumla wake haisimamiwi vizuri, kwa sababu ili pia sheria isimamiwe vizuri, yule mlaji wa ile sheria anatakiwa akubali kutimiza matakwa ya ili ile sheria ifanye kazi, aifungue. Sheria iko pale kama gari. Ili wewe uende mbele, ingiza funguo sahihi, ufungue uende. Shida tunaoipata, mtu anakuja anataka apate haki ya kisheria, mnaenda mbele, mmefungua shauri, mnakwenda mbele, baadaye wanarudi nyuma, wanapatana. Ukatili wa kijinsia umefanyika, yule mjombako, yule babu yako, yule bibi yako, yule shangazi yako, huyu ni mpangaji nyumba ametusitiri miaka mitatu. Kwa hiyo pia kunakuwa na umasikini nyuma unaweza kumfanya mtu arudi nyuma. Kunakuwa na mila na tamaduni zinamfanya mtu arudi nyuma. Kunakuwa na imani zinamfanya mtu arudi nyuma. Sheria haiwezi ikafanya kazi. Sheria haina macho. Kwa hiyo tukisema twende mbele na sheria, umebakwa na kaka yako na babu yako na mjombako, usikae tena ukasema si ndio alinitunza mimi mpaka akanisomesha na sekondari. Hiyo sheria haiwezi kwenda. Kwa hiyo turudi pia kwenye changamoto ya kijamii. Sasa kama kuna changamoto zingine za kutekeleza sheria kwa wale watekelezaji, yani hiyo ni mtu na mtu. Siwezi kusema kwamba mahakama in totality inaweza ikakaa pale isifanye haki. Hiyo ni matatizo ya kitaasisi yanaweza kusababishwa na mtu mmoja, tusigeneralize. Sawa na kwenda shuleni labda mwalimu afundishi vizuri wakafeli wale, sio tatizo la mfumo wa elimu. Au unakwenda afya kuhudumiwa alafu daktari au nesi moja au mtoa dawa hatoi vizuri, tukasema ni yote, yanakuwa ni matatizo ya mtu na mtu. Lakini hata sisi jamii walaji wa sheria tumeona hayo matatizo. Lakini sasa kwa sababu sheria ni kitu hai pia kinabadilika kutokana na nyakati, linakuja tatizo fulani. Mfano sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanywa marekebisho namba mwaka 2019. Inaangalia watoto wote chini ya miaka 18, wawe wa kike wawe wa kiume. Hii sheria hii katika masuala yao yote ya maendeleo pamoja na makuzi na vitu vyote hivyo. Sasa sheria hii ilikuwa ya mwaka 2009 ikaonekana imepitwa na wakati, ikarekebishwa mwaka 2019. Na sasa hivi tena yanakuja mambo ya kuirekebisha tena hii sheria. Mule kwa mfano masuala ya kuwasili watoto, masuala ya malezi ya kambo, masuala sijui ya vitu gani yanafanyiwa marekebisho. Ushahidi. Kama mtakumbuka bunge lililopita liliagiza kwamba haya masuala ya mtoto anakwenda kusimama mbele ya mahakama, alafu baadaye anatoa ushahidi wote vizuri labda, alafu huyu mhukumiwa anaye alimtuhumiwa anahukumiwa miaka labda 30, alafu kwa sababu kuna kamwanya kadogo amekaona pale, mtoto huyu labda alitakiwa ale kiapo, alafu bahati mbaya hiyo haikufanyika, alafu anakwenda kuapili mahakama ya juu, tayari pale umeshakiuka sheria, anatolewa, hana hatia. Kumbe hatia anayo, ilionekana kabisa, ila technicality za kuimani ile sheria hazikuenda sawa. Hasa huo ni ufundi wa kisheria. Tayari pale pamerekebishwa, hiyo sheria ya ushahidi imerekebishwa.
Pamesharekebishwa sasa hivi.
Kwa hiyo hata haya mambo mengine yanayokuja tunaendelea kuyarekebisha, lakini kubwa jamii iwe tayari.
Kabili. Sawa sawa.
Tukisema twende kwenye sheria, tuache habari huyu namjua sana, huyu alinisaidia, huyu ndugu yangu, twende mbele, maana na yenyewe linaturudisha nyuma. Tunakuwa na mashtaka mengi polisi ya kupeleka mahakamani yanakuwa machache, kwa sababu huwezi kupeleka tu faili mahakamani, lazima liwe na kila kitu kimekaa sawa pale mbele ya hakimu. Hakimu hana macho.
Lakini mheshimiwa, kwenye swala zima la hizi sheria kuwepo, changamoto kubwa ambayo inajitokeza ni kwamba watu hawazijui.
Unazo takwimu za na
Kwenye jamii zetu watu hawazijui.
Yes, kweli
Tatizo lingine hilo.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kama wanajamii au kama viongozi tunaosimamia hili eneo kupaza sauti, kuendelea kutoa sauti ili watu waweze kuzijua hizi sheria.
kabisa, ndio. Yes, kabisa.
Pale watakapozijua na wakijua kabisa kwamba nikitenda hili kosa adhabu yangu ni hii, inaweza sana kupunguza haya makosa ambayo yanakuwa
Kabisa.
Sawa.
yanajitokeza.
Nakubaliana kabisa.
Unakubaliana naye?
Nakubaliana na hilo.
Kwa hiyo tutaanza mchakato wa kutoa elimu.
Yes. Ndio.
Twende nje ya studio kule kwa Dr. Benedetha Rushahu, mhadhiri mkuu kitengo cha ushauri na unasihi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa anajiunga nasi kwa njia ya mtandao. Daktari, umewasikiliza wageni wangu hapa studio na umefuatilia. Hebu tu kwanza nikupe uhuru wa kutoa maoni yako kuhusiana na haya yaliyozungumzwa hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nimeelewa vizuri na tuko pamoja kwenye, nampongeza kwanza waziri kwa bajeti yake, lakini kwenye swala la ukatili wa kijinsia pamoja na mmomonyoko wa maadili, changamoto nyingi sana ambazo zinachangia. Muhimu ambalo wenzangu wamelijadili swala la malezi, ambalo malezi tunaangalia tu upande wa si familia peke yake, lakini tunaangalia familia, tunaangalia malezi kwenye jamii, ambapo tutaangalia kule shuleni, tutaangalia misikitini, makanisani, hayo malezi yanayoendelea kwenye kila eneo kwenye jamii. Lakini kuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la malezi, kwa sababu wazazi wengi kwanza au walezi wengi hatuna muda wa kuwasikiliza watoto. Tunataka tu serikali ifanye nini, lakini nafasi ya mlezi au mzazi ni ipi kwa kijana wake? Kwa sababu pia kuna changamoto nyingi kwenye eneo la kisaikolojia. Malezi yanaathirika, inaweza ikawa mmomonyoko huu wa maadili unasababishwa na wazazi wenyewe wameachana, hawako pamoja katika malezi ya watoto. Lakini pia tunaweza tukaangalia na mila na desturi zetu. Lakini kuna watu, masuala ya ulevi, magonjwa ya akili, vitu vyote hivi vinaenda kwenye mchangamano vya kusababisha malezi ambayo yanaenda kuathiri mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu. Migogoro ya kifamilia inachangia kwa asilimia kubwa kwenye kuweka malezi bora kwa watoto. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinapelekea mmomonyoko wa maadili. Wakati tunataka serikali ije na mkakati kama ambao tumeisikia kwa waziri, lakini sisi wenyewe wazazi na walezi nafasi yetu ni nini? Muda mwingi sisi tunakaa kutafuta pesa, lakini muda mwingi hatukai kwa ajili ya kusimamia wale watoto, na tunategemea shuleni kule wasimamiwe. Shuleni nako wanasimama kwenye taaluma zaidi, wanaangalia maadili, lakini wanaangalia upande wa taaluma. Ndio maana ukifika utaambiwa mtoto wako ameshuka au amepanda kitaaluma. Kwa hiyo swala la malezi linatakiwa tuchangie wote, wazazi, jamii, serikali kwa pamoja. Lakini pia katika mmomonyoko wa maadili, ambapo tumeona kwamba katika wizara ambayo imetupa mpango kazi kwa wanawake pamoja na watoto, lakini tulikuwa tunapenda pia kuwe na mkakati, kwa sababu watu waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, watoto ambao wameingia kwenye masuala ya ushoga na usagaji, kama serikali tunawapa msaada wa kwanza wa kisaikolojia hawa watu, lakini tunahitaji kuwapa unasihi zaidi, sio tu msaada wa kwanza wa kisaikolojia, lakini tunatakiwa kuwa na mkakati kwa ajili ya kuajiri hao wanasaikolojia, kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwenye jamii, kwa ajili ya masuala ya malezi, afya ya akili, lakini pia kutoa unasihi, yani utaalamu wa ushauri na unasihi wenyewe kisaikolojia tunaosema counseling, kwa sababu mtu anapopatikana na changamoto hiyo mojawapo ambao katika mmomonyoko wa maadili umechangia labda kesi ya usagaji au kesi ya ushoga, huyu mtu hawezi tu kusema utapata msaada wa kwanza wa kisaikolojia ambao tumeona kwenye bajeti yetu, lakini tunahitaji kuona wanasaikolojia nafasi yao kwenye jamii katika kusaidia majanga haya ya ukatili wa kijinsia pamoja na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo katika mikakati kuwepo na mkakati mmoja eneo la wanasaikolojia katika kuisaidia jamii, hasa kwenye eneo la masuala haya ambayo tunapoona mmomonyoko wa maadili kuna vitu vingi, tutaona kuna mila na desturi, tuna watu wamerithi vitu, ulevi, tunaona kabisa mambo ya imani za kishirikina zipo, uchumi unachangia kwa kiasi kikubwa watu kuingia kwenye hizi changamoto. Unajikuta familia kunakuwa na migogoro mikubwa ya familia. Sasa malezi yanapoanzia kule nyumbani tunakotaka anzie kule, kuna madhara. Wanapokwenda shuleni, watoto wao wanatoka na tabia zao wanazipeleka kule shuleni. Tunakuta watoto wetu wengi ambao ndo jamii ambayo Mheshimiwa Waziri anaisimamia inakuja kuwa na madhara baadaye, kwa sababu vijana wetu wengi wanaingia kwenye changamoto. Kwa hiyo ushauri mmojawapo ni kwamba ni muhimu watu hawa kupewa elimu ya kutosha pia, lakini pia kuwe na mpango kazi
Asante sana Dr. Benedicte, tumekupata vizuri. Benedetta, mwadhiri wa chuo kikuu.
Ndiyo.
Tumekupata vizuri, tutarejea kwako na nimpe nafasi sasa Mheshimiwa Waziri Umezungumzia kuhusiana na hilo swala la wanasaikolojia wawepo wa kutosha ili kutoa huduma ya tiba ya saikolojia kwa hao waathirika. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, umemsikiliza Dr.
Nimemsikiliza, namshukuru sana. Tunarudi wote huko huko kwenye familia, tunazifikiaje kuzitengeneza?
Ndio. Sawa sawa.
Ustahimilivu wa familia sasa hivi unapita kwenye changamoto, ni kama ndege inapita kwenye turbulence, kwa sababu inapigwa na mawimbi ya mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia, kiasi kwamba inapunguza asilimia katika attention ya kulea wale watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuzisaidie katika eneo hili. Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi naona sema alishaonaga mbali. Akasema tuanze na wizara hivi, tunaongeaje hivi vitu? Hatuna hata muundo wa kitaasisi. Akatengeneza taasisi. Maafisa ustawi wa jamii wamekuwa hawaajiriwi kwa kasi kubwa sana miaka mingi, lakini sasa hivi tunaona ameanza kuwaajiri, kuongeza kasi. Tumesema juzi takwimu, maafisa ustawi wa jamii karibu 472 wataajiriwa this time. Ni idadi kubwa sana kuajiriwa, lakini wale hawaendi peke yao bila pea ya maafisa maendeleo ya jamii. Tumeona pale 762 na wenyewe wataajiriwa. Kwa hiyo anaenda kuunda
Na hii hoja nyingine ya wanasaikolojia
umo sasa maafisa ustawi wa jamii hawa. Unajua ustawi ni kada kubwa.
ni kada kubwa, ndio.
Mule ndani kuna wanasaikolojia, mule ndani kuna divinity, mule ndani sijui kuna nani.
Sawa sawa.
Yaani ukianalyze sio chini ya taaluma 5 au 6 huko zipo ndani. Kwa hiyo sisi tunaangalia ule uwiano wa ile ajira, tuwa distribute vipi walau tuwapate.
Sawa.
Kuna wenzao wale pia tunawahitaji partner, wataalamu wa afya ya akili wawepo, ili tuwarifai kule kama mtu ana afya ya akili amegunduliwa huku, aende akatibiwe. Kwa hiyo tunarudi kule kule, lakini kikubwa ni nini jamani? Hofu ya Mungu hii tunaoimba, Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania, tukiacha sisi hii tunakwenda kupotea. Hamna masikilizano kati ya baba na mama, kila mtu ana pembe, anataka kuwa kiongozi wa taasisi.
Anataka kuwa kiongozi wa taasisi.
Hii ni shida nyingine, taasisi ile itavurugika tu, kila siku atakuwa anakimbilia kwenda kujaza foleni kwa maafisa ustawi wa jamii huko na wanasaikolojia.
Sasa sawa, ngoja tuende kwa Dr. Benedict kama anatusikia, tuone kama haya ni majibu sahihi ya Mheshimiwa Waziri kwake yamemridhisha kuhusiana na hizi hatua ambazo wameanza kuchukua Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Dr. Benedict, umemsikiliza Mheshimiwa Waziri
Ndiyo, nimemsikiliza mheshimiwa
na umeridhika na hoja zake ama kuna kitu?
na
Niongezee malezi makuzi.
nilikuwa naomba nimpe mchango Mheshimiwa Waziri, kwa maana tunapoongelea watu wa jamii wengi wanagusa kwenye jamii, lakini tunapoongea mwanasaikolojia yule anadili na akili ya mtu, afya ya akili.
Sawa.
Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba ya jamii inaweza kufanya kazi, lakini kuna pati ambayo mwanasaikolojia ambaye amesomea saikolojia, kwa sababu ushauri na unasihi sio kila mtu anaweza kutoa, lakini tunaamini wataalamu ambao wamesomea saikolojia wale ndio wanaweza kuendelea kuisaidia jamii. Kuna eneo la maendeleo ya jamii, kuna eneo la maafisa ustawi wa jamii, lakini pia kuna eneo la wanasaikolojia. Nilikuwa naomba nichangie hapo Mheshimiwa Waziri, najua wapo, lakini wengi sana katika utaratibu wa wizara hawajulikani na ajira zao ni ngumu sana kuajiri kama mwanasaikolojia hata kwenye serikali. Kwa hiyo ndio nilikuwa nampa mawazo pia kujua nafasi ya mwanasaikolojia kwenye jamii.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Yes.
Mheshimiwa Waziri, umelipokea ile?
Nimelipokea moja kwa moja, lina ubishi.
Asante. Tumsikilize mwanasaikolojia. Tumsikilize mwanasaikolojia Ambrose, John Ambrose kuhusiana na mwenzake alivyosema juu ya kuongeza hawa wanasaikolojia. Alafu tuame ajenda hii tuende ajenda nyingine.
Kuna umuhimu mkubwa sana. Na labda niseme hivi, kabla sijaongea niombe Mheshimiwa Waziri akimkutana na Waziri wa Ulinzi amuulize swali hili kwamba hivi maadili ya taifa ni moja ya sehemu inayolindwa na usalama wa taifa au ulinzi wa taifa hili au halipo katika mazingira hayo? Katika kufika hapa nilikofika Jamali, kuna mambo manne. Mimi nimesoma chini ya Dynamic Mind, wale ni wa Danish. Walinipa maeneo manne ya kufanya kazi. Nataka kuambia sasa. Nilipewa eneo la kwanza la drugs abuse among adolescents, yani kudili na dawa za kulevya kwa vijana wa umri mdogo. Nilikuwa nakaa feri. Feri unayoiona leo Jamali nimejengwa vizuri. Zamani ilikuwa ni magofu ya dawa za kulevya. Nikakaa kitengo cha dawa za kulevya. Nikatoka nikaenda wizara ya kazi, lakini kitengo cha vijana. Nikafanya kazi na vijana. Nikatoka huko nikaenda HIV. Nikatoka huko nikaenda afya ya uzazi. Dissertation yangu nimefanya kwenye homosexual, hawa wanaona gays. Nimefanya HIV.
Kwa hiyo ulikuwa unataka hoja yako ilikuwa ni
Na mwisho nataka kujenga hoja kwamba viko viashiria vikubwa sana huwa vinatokea, havipewi yani mkazo wa kuvifuatilia. Wengi tunakuja kufanya kazi kwenye matokeo. Dawa za kulevya tunaona tunakuja kufanya kazi kwenye matokeo ya yale madhara yanayotokea. Hili tunalolizungumza leo, swala la ndoa, mmomonyoko wa maadili kwenye ndoa za jinsia moja.
mmomonyoko wa maadili.
Kipindi cha HIV, huduma hizi, hawa ambao walikuwa wanaonekana ndoa za jinsia moja walikuwa wanaonekana kama wamelawitiwa. Kwa hiyo takwimu zikawa zinapanda, idadi ya wanaobakwa na wanaolawitiwa ikaanza kukimbia, inapanda zaidi, kwamba kulawitiwa. Hawakuona kwamba sio kulawitiwa, bali kuna kitu kingine kiko behind the shirt. Kwa hiyo kuna taasisi kubwa mpaka za dini zilikuwa zinafanya kazi nao, zinawachukulia, zinawasaidia kuhusiana na dawa za HIV na kadhalika na kadhalika.
Sawa.
Sasa kama endapo wataalamu hawa kama alivyozungumza daktari na serikali ingekuwa inafanya usalama wa kuangalia trendi zinazoendelea katika taifa, ni wazi pengine tungekuwa tumefikia kiwango kidogo tulicho nacho.
Asante sana Bwana Ambrose. Labda tuende pale kwa Tike, alafu tutakuja na hoja nyingine tuilete mezani tuijadili, na muda wenyewe sio rafiki. Tike, umewasikiliza wachangiaji wenzako na hasa wakizungumza kuhusiana na kuwepo kwa saikolojia tiba au kada wawepo kwenye waajiriwe kabisa na watambulike. Kuhusiana na hiyo nafasi yako katika kutetea sasa, unafikiri sasa itasaidia ile kupata zile kesi kwa urahisi kuliko ukiingia kwenye masuala ya muhali, kwa maana huyu ndugu huyu ndugu basi tuyamalize huko? Unadhani hawa wakiingia itasaidia katika kuharakisha zile kesi kuwepo na kufanywa kazi kwa haraka?
Nafikiri wanahitajika sana kwa sababu kwenye vituo vyetu vya msaada wa kisheria hizi kesi zimekuwa nyingi sana. Na mara nyingi sisi wanasheria tunaangalia lile swala halafu tunasema okay, kama ni swala linahusiana na hivi tupeleke ile swala mahakamani. Lakini kumbe kama jamii ingekuwa na hawa wataalamu wengi wa kujitosheleza, changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza sasa hivi zingeweza kuzuilika. Changamoto sasa hivi, ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika, watoto wengi wanatelekezwa. Lakini ukitazama misingi, ukiachilia mbali swala zima la umaskini, ukiachilia mbali masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, okay, na hilo swala la ukatili wa kijinsia linaongezeka sasa hivi, lakini ukija ni kwa sababu hatuna mifumo hii ambayo inaweza ikasaidia mtu kumsaidia, kwa sababu wakati mwingine masuala ya ukatili wa kijinsia yanajitokeza kwa sababu mwingine alirithi. Kuna zile tabia ambazo zinatoka nyumbani, matabia ya ulevi, matabia ya kupigwa mume, kupiga mke, au mtu alikuwa anaona mama yake akipigwa kwa anaona ni swala la kawaida. Na kwa misingi hiyo, kama tungekuwa nao wataalamu wa kujitosheleza, huyu mtu angeweza kutibika na familia yake ikaweza ikaishi vizuri, badala ya kuwa sasa na kesi nyingi mahakamani ambazo pengine zingeweza kutibika kama tungekuwa nao wataalamu wa kujitosha.
Kutibika. Jambo ambalo sawa. Jambo ambalo waziri amesema amelichukua. Sawa.
Yes.
Una la ku
Nina la kuongeza hapo hapo katika, nirudi kwa wanaume, rafiki zangu wanaume, huwa nawauliza wanaume mko wapi? Wananiambia tupo. Nataka niseme kitu na wanaume wa Tanzania. Mwanamume kiasili au kitamaduni na kimila kwetu huko Afrika ni kiongozi wa taasisi ya familia.
sahihi.
Kiongozi maana awe kiongozi. Mimi mpaka nawaza hapa, niliwauliza jana mtandaoni, au tuwe na gala za wanaume na semina za wanaume. Kumekuwa kukionekana hii wizara ni ya wanawake tu labda na watoto. Nataka niweke sawa kwamba wizara hii kwa sheria ya mtoto niliyoisema inaangalia watoto wote wa kike na wa kiume. Ina idara ya maendeleo ya watoto wa kike na wa kiume. Operesheni zote zinafanyika katika masuala ya watoto ni pamoja na wanaume. Hii sera hapa nimeishika, ni mpya. Inaitwa Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023. Neno jinsia hapa, tukubaliane kwamba tuna jinsia mbili, me na ke. Swala la wanawake hapa ni kwa sababu tu changamoto za wanawake zimekuwa nyingi sana kwenye mizani, kwa sababu sheria kandamizi, mila na tamaduni kandamizi na hivyo.
Attitudes zinawakandamiza sana wanawake, unakuwa huwakuti kwenye maendeleo. Ndio maana likawekewa attention, lakini haina maana kwamba hapa wanaume hawapo. Jinsia ni mbili, me na ke. Sasa ili niwathibitishie Watanzania kwamba hii wanaume karibuni ni wizara yenu. Na ndio mimi mama wizara hapa nawaambia nimeshika hii sera. Ukienda hapo ukurasa huu hapa wangapi wa 22 kwenye mambo ya umuhimu wa sera hapa inasema kwamba tumegundua kwamba hii sera inalenga kutatua changamoto mbalimbali na upungufu wa kisera unaojumuisha yote yamesemwa hapa, lakini na ushiriki mdogo wa wanaume katika kukuza usawa wa kijinsia, male engagement. Kwa hiyo hii sera inakwenda kumengage mwanaume kikamilifu. Lakini ukienda hapa kwenye malengo mahususi, ndugu wa Tanzania, ndugu wanaume, hususan kwenu hiyo malengo mahususi kukuza usawa wa kijinsia katika upatikanaji wa fursa za kiuchumi na mtaji kwa wanawake na wanaume. Hii ni kwa ufupi. Sasa ndugu yangu, nimalizie neno moja hapa tuwekane sawa ili wanaume wachukue majukumu yao.
Sawa.
Ukija kuangalia tumesemea mambo haya, sera kama ndio hiyo, ina maana sera inakwenda kubadilisha mikakati, inabadilisha mpaka sheria. Tukitoka hapo, sheria ya mtoto nimesema imebeba me na ke wote. Lakini ukija kwenye program za watoto, malezi na makuzi, tunalea wote. Lakini ukija kwenye madawati ya ulinzi mashuleni, shule za sekondari, shule za primary, ni watoto wote me na ke. Ukija kwenye madawati ya jinsia ya polisi hawataki kwenda. Mimi hapa kwenye simu yangu ananitumia message. Iwe ni aibu tu. Si wamebebwa tu hivyo na mitazamo. Lakini nawahudumia huku na waunganisha na madawati ya jinsia. Ni kwa ajili ya mtoto pamoja na mama pamoja na baba. Namalizia mtangazaji. Lakini vyuoni tuna madawati ya jinsia ni me na ke. Mabaraza ya watoto ni me na ke. Wenzako tumesajili mpaka vyama vya wanaume. Sasa mimi mwaka huu kuanzia wiki hii naitisha mkutano wa wanaume, tukutane online, mtoe maoni yenu, tuanzishe male gala au men's gala whatever. Tuzungumze hizi habari. Hasa wataanza complex, hasa waziri wenyewe mbona mwanamke? Jamani mimi niko balanced. Yaani ni waziri wa wote. Kama mama nyumbani unaweza kulea mtoto wa kiume na wa kike, hivi kwa nini usiwalee kina baba?
Na kike.
Kina baba mpo? Haya ndio mambo ya kuzungumza. Wawe comfortable kwamba hivi vitu vyote.
Mheshimiwa
Mtangazaji kwako sasa.
Waziri, umesema haya kwa msisitizo sana. Unadhani kwa nini papokuwa na malalamiko kwa wanaume kwamba hii wizara ni ya wanawake tu?
Malalamiko hayo nayasema hivi, kuna watu tu wanapenda kupeleka uvumi kwa faida zao. Unaona, hiyo ni mambo ya uelewa tu, tutaeleweshana na data tutawapa waliohudumia watoto wa kiume. Hiki kitabu hapa nimekishika, wanasema mikopo mbona ni ya wanawake tu? Hapana jamani, mimi nakubaliana sana na Tike hapa, wakili msomi. Sisi tuna shida ya elimu kuliko shida ya mipango na mikakati.
Sawa sawa.
Tukae hapa tuanzishe kitu cha kuelimisha jamii kabisa ielewe. Hichi kitabu hichi hapa kinaitwa Taarifa ya Utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Humu kuna program za mikopo karibia 100. Humu wanaume takwimu zao walizozichukua zipo. Hasa kusema tu tuwe na mfuko mdogo wa wanawake bilioni 1.3 ukae pale wizarani hivi, inatakiwa iwe ni issue kweli hiyo? Mwanamume aseme hivi, mimi nipo nataka mkopo, nionyesheni waziri wapi nikaupate mkopo. Tutakwambia wenzako wao hapa walishapata na wewe nenda. Tuna shida ya information katika nchi za Sub-Saharan African country kuliko shida ya mipango, kuliko shida ya sheria, kuliko shida ya mambo yote.
Sawa.
Tuko vizuri na dokumenti zetu zinatumika mpaka maeneo mengine. Sisi tujipange kwenye kuelimisha, yani tutaelimisha kwa lugha zote watu waelewe na wanaume wawe comfortable.
Umesema wiki hii utakuwa na mkutano na wanaume.
Ndio, mnaweza mkausponsor. Njoni tuzungumze.
Point.
Sawa. Ambrose, ulikuwa unasema nini?
Yeah.
Kwa sababu naona
Kuna mambo mawili.
hoja zimekugonga gonga mpaka
Yeah, zimenigonga. Nataka nimchukue kulia na kushoto Mheshimiwa Waziri. Mambo mawili.
Sawa.
Kuna mahali tulisema sheria zetu zinapata kigugumizi pale ambako wanajamii hatuzitumii vizuri. Na naomba nimwambie Mheshimiwa Waziri, niombe kumwambia kwamba sera zetu zipo vizuri, lakini zinafika mahali hazifanyi vizuri kama tunavyotarajia. Moja sababu, nilikupa mfafanuzi kwamba vitengo nilivyovifanya nilikuwa na maana.
Sawa.
Kote anakozungumza nimefanya. Kwamba kuna shida moja ya fund au fedha za kuendesha hizi afua zinakuja na objective zake. Sasa ukitazama masuala ya haki ya ukijinsia, control sio mwanaume na mwanamke. Mwanamke amekuwa ndiye control kama benchmark.
ya hichi tunachozungumzia upande. Amekuwa kama amechukuliwa kama ni ndiye mdhaifu, ndio mnyonge, si samani sisemi mnyonge, yani anachukuliwa kama ndiye anayehitajia kubalance ile equity.
Sawa.
Kwa hiyo mwanaume akapata changamoto ya fursa. Hilo la kwanza. Nikirudi kwa Mama Tike, wanafanya, lakini fund inavyokuja utekelezaji inakuja na nyongeza zake. Inakuja sasa kwenye kuportray, yani anavyoenda kwenye mradi, anavyokutana na participant wake, namna anavyo convey ile message kwenye jamii, inampa mwanamke mtazamo wa psychological perspective. Kwa hiyo unakuta kwa mfano Tike namfahamu Taula, ukizungumza Taula utasikia ni wanawake. Yaani ukienda kwenye jamii uulize Taula inavyokuja, mtu hawezi kuona nafasi ya mwanaume katika hiyo sehemu. Kwa hiyo ina convey na hilo.
Kwa hiyo hoja ni nini hapa, tumalize malize.
Cha msingi ni kwamba ipo haja bado ya kuevaluate. Tuna shida ya kufanya tathmini ya changamoto tunazoziona na tuweze kuwa very tuwe clear katika kusupport hii jamii kwa ujumla wake. Mwanaume asipotazamwa kwa kina, kwa kuona kwamba mila na desturi huyu ni mwanaume, tutapata changamoto. Lakini la pili, naomba mama nimwambie kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 tuna jambo letu la wanaume hapo
Tutapata changamoto.
Ehe, maua.
Mlimani City. Kwa hiyo nakuomba mama, japo hautaingia ndani, lakini kwa sababu ni waziri utakuja.
Ehe. Kwani siingie waziri wenu?
Eti
Kwa hiyo tunakuomba
Ah, mimi naingia bwana.
Kwa hiyo ndo katika
huu ndo mwaliko wenyewe.
Ndio mambo yenyewe ya male engagement, ndio ushashwalika hapa.
kwa hiyo mheshimiwa, tarehe 8 mwezi wa 8 tuna jambo letu kubwa
Tuenda kushona magauni. Ehe.
kwa wanaume.
Mlimani City kwa wanaume.
Sawa. Ngoja tuende kule
Kaka, naweza nikajaribu kusema kwa sababu imetajwa hapa swala la ushiriki wa wanaume, male engagement, na hata kwenye swala la kwenye MTAKUWA hii ilikuwa ni
kwenye masuala ya nani?
Yeah.
discussion ambayo iliongelewa sana.
Ndio.
Kwa miaka ya nyuma wakati tunaanza hizi harakati ilikuwa ni swala tunamuongelea sana mwanamke. Lakini jinsi tulivyoendelea kwenda mbele ni swala la wote wawili, lazima kubalance.
Sawa sawa.
Yeah, yeah.
Kwa sababu huwezi ukamwezesha mmoja ukamwacha mwingine. Kwa sababu zamani ilikuwa kwamba unamwezesha mtoto wa kiume unamwacha mtoto wa kike.
Mhm.
Hapo katikati ikawa sasa unamwezesha mtoto wa kike zaidi,
Ndio.
Mhm.
unamwacha mtoto wa kiume. Kwa sasa hivi balance inahitajika.
Mhm.
Na kwa hiyo kwenye shughuli nyingi za kwenye jamii ambazo zinafanyika na taasisi nyingi sasa hivi ni taasisi zinakuwa ni jumuishi
Zina.
Mhm.
kwa wanaume na kwa wanawake, kwa sababu balance inakaribia kufika. Ukienda mashuleni watoto wa kike na wa kiume wako wengi tu sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hautaki kuwa na jinsia moja ambayo imekuwa imewezeshwa sana kuliko jinsia nyingine, kwa sababu pia utatengeneza chaos.
Asante. Mheshimiwa Waziri, una la kuchangia
Nakubaliana kabisa na msomi pamoja na daktari hapa kwamba sasa hii sera hii ndio imekuja kubeba sasa hizo dhana zote ili tone iwe regulated.
Sawa. Sawa.
Yaani tusiende na tone ya juu ya wanawake.
Yeah.
Nadhani pale mwanzo kama walikuwa wako chini sana, sasa na wenyewe wameshaamka.
Kuna balance.
Sasa tunataka sasa turudi sasa kwenye mizani. Unapoenda bucha kununua nyama, unaweka maji inaning'inia huku, unapunguza kidogo na kwenda. Sasa hivi tunataka to strike a balance.
Balance.
Na hiyo ndo sera yenu hii, ndugu wanawake na wanaume, na mimi ndo waziri wenu. Sasa tunakwenda vizuri na mwezi wa 8, tarehe 8
Tarehe 8 siku ya wakulima, wanaume wana jambo lao Mlimani City.
tunakuja jambo lao tulisikie ili tuanze kuregulate mikakati sasa na activities za sera hii hapa.
Sawa. Sawa, hebu tuende kwa Dr.
Tumechoka kujinyonga.
Benadetha kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumsikie na yeye kuhusiana na haya ambayo yamesemwa hapa, na kisha tutampa Mheshimiwa Waziri kuhitimisha kipindi chetu cha Mizani ya Wiki. Daktari, umewasikiliza wajumbe wakichangia mambo mbalimbali. Ni lipi unaweza ukalichukua ukalisema kwa muktasari kuhusiana na haya ambayo ameyasema?
Asante sana na nashukuru Mheshimiwa Waziri na mtangazaji, lakini nimechukua kwamba pia kuna umuhimu sasa hivi Mheshimiwa Waziri, kwa maana kwamba wameandaa mpango unaitwa MTAKUWA kwa ajili ya wanawake na watoto kwenye ukatili, lakini sasa tukumbuke vijana na watoto wa kiume, kwa sababu jamii yetu ya sasa inaogopa sasa hivi, ina wasiwasi na watoto wa kiume zaidi kuliko watoto wa kike. Lakini mashuleni kuna madhara makubwa, tumefanya tafiti nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba kwenye eneo hili lifanyiwe kweli mkakati, kwa sababu hawa ndio jamii ya baadaye, baba na mama wa watoto wetu wenyewe ndio watakuwa wazazi baadaye. Sasa kama wameathirika sasa hivi katika hii, lazima waje na mpango kazi kama ulivyokuja mpango kazi wa wanawake pamoja na watoto, uje mpango kazi wa vijana hawa na watoto wa kiume, na wenyewe uje kwa maana ya kusaidia, isionekane tu wizara inabeba wanawake, kwa sababu sasa hivi wanawake tumeweza.
Kweli tulipitia changamoto, lakini sasa tunainuliwa. Lakini tumesahau hawa watoto wetu wa kiume ambapo sasa hivi jamii yote wameathirika kisaikolojia. Mtu anatunza mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Tunaomba pia mpango kazi kwa ajili ya watoto wa kiume, na kule mashuleni kuwe na mpango kazi, lakini pia na umuhimu wa wanasaikolojia kwenye maeneo yote. Tuna wanasaikolojia wa jamii, wanasaikolojia wa tiba, wanasaikolojia wa elimu, wa eneo. Kwa hiyo ninaomba avibebe, na mimi ninashukuru kwa maana ya bajeti yake na kumkaribisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo chetu cha counseling, ushauri na unasihi.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Dr. Benadetha Rushahu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mchango wako. Tunampa sasa nafasi Mheshimiwa Waziri kuhitimisha mjadala huu dakika walau dakika 1.5.
Asante sana mtangazaji Hashim, mimi nashukuru sana kwa mwaliko huu na washukuru wageni wote waliokuja na waliochangia. Niwahakikishie yote mlioyasema kama waziri mwenye dhamana nimeyachukua. Na niwape comfort kwamba mambo haya yote sasa kwa kuzaliwa kwa sera hii mpya, kwa kweli tumeupiga mwingi. Hii sera iliyopita ilikuwa ya mwaka 2000.
Ndio.
Ukapita mwaka 2000, itakiwa mwaka 2010 ibadilishwe, haikubadilishwa. Ikamsubiri Dr. Samia afike 2010 mpaka 2020 nayo ikawa bado inafanyiwa kazi. Kwa hiyo kutoka 2020 kwenda 2023 tayari imeshakamilika, na ndani yake imebeba ili neno moja tu katika yote mbebe, ushiriki mdogo wa wanaume katika kukuza usawa wa kijinsia unaenda kufanyiwa kazi, male engagement. Haya yote yaliyosemwa ni male engagement.
Na huu mpango aliosema kuanzisha mpango maalum wa vijana wanawake, vijana wa kiume.
Sasa mpango wa sasa niseme hapa, sasa ndo niseme tuna program ya malezi na makuzi. Ukiacha ile ya miaka 0 mpaka 8, tuna nyingine inaanza na connect ya miaka 10 mpaka miaka 17. Hii ni vijana balehe. Ni vijana balehe. Sasa ina maana kwamba tunachukua miaka 0 mpaka miaka 17 mpaka hapo 18. Tunakwenda kuactivate hivi vitu vyote ili haya mawazo ya malezi na makuzi na vitu vingine vya maendeleo viwe humo. Lakini tuna wizara ya vijana, tukumbuke, tunashirikiana nayo katika haya mambo. Kwa hiyo kwa kuhitimisha niseme hivi, hii bwana ni wizara ya jinsia, me na ke, kuanzia miaka 0 mpaka huko mwisho. Maanake na wazee na wenyewe nao wako humo, na wazee ni me na ke. Hii toni ambayo imekuwa ikijionyesha kwamba inabeba sura ya kike zaidi, tunakwenda kuiregulate kupitia hii sera ili maonekano ya wanaume yaweze kuonekana humo. Kuhusu mapitio ya sheria, sheria zinafanywa kazi, alijibu waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria kama tulivyomsikia. Lakini kuhusu masuala haya ya saikolojia, wanasaikolojia hawa tuwafikirie. Nitaenda kutembelea chuo kikuu kitengo cha saikolojia, tutakuwa na vikao vya kuwekana sawa tunapoanza kick off ya utekelezaji wa sera hii, na ule mpango wa kuzuia ukatili unaitwa kwa wanawake na watoto. Ikumbukwe watoto ni me na ke. Unaona, sio watoto wa kike tu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafuata kwa elimu hii, na mtawaona wanaume sasa wakiingia mstari wa mbele.
Kwa kazi.
Lengo letu kuwe na utulivu na amani kwenye taasisi ya familia, lakini wanaume mshike uongozi, na uongozi sio ngumi, uongozi ni masikilizano, yani kuongoza, yani mpaka vikao vya familia kaeni. Nikitembelea kwenye nyumba ya mwanaume nikute kamuitasari kapo waliongea na tupicha tumewekwa pale, niseme kwamba hapa pana uongozi wa hii familia. Mkipata shida hamuelewani, ndio tunakuja kwenye huduma za watu wa ustawi wa jamii na wanasaikolojia na watu mbalimbali, tuwa connect, tuwe na familia nzuri, ndio itatujengea msingi wa watu wanaotambua kwamba sisi ni Watanzania, kanuni zetu na value zetu ni ipi.
Asa
Ni la mwisho, tutengeneze kichwani kwetu sheria kuu iko kwenye fahamu za mtu, ile haihamishiki.
sawa.
Akishabeba ile sheria kuu, mimi ni nani, natakiwa niishije, kanuni zangu na value zangu, hata akienda kwenye nchi ambayo wanafanya mambo yenye sura ya mmomonyoko wa maadili kwa kwetu huku, hata tikiswa, atarudi alivyo.
Hatutikiswi
Lakini usipojenga sheria kuu huku, anakwenda kusoma kwenye nchi zingine duniani, anaenda kutembea huko mwanao kwenye nchi zingine duniani, ataenda kuhamishwa, maana haendi na makaratasi.
kwa mwanao. Asante sana.
Asante mtangazaji.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwa maelezo yako na ufafanuzi wako wa kina kuhusiana na vipaumbele vyako na yale ambayo umeahidi utayafanyia kazi baada ya bajeti yako kupita. Sasa ni utekelezaji.
Tekeleza.
Asante sana Wakili Tike, mkurugenzi mtendaji Chama cha Wanasheria Wanawake, kwa kushirikiana na mimi.
Shukrani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ambrose mwanasaikolojia tiba, nakushukuru sana na wewe.
Asante.
Nje ya studio tulikuwa na Dr. Benedetta kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na yeye nimshukuru sana kwa mawazo yake. Nakushukuru sana daktari.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru mno.
Asante sana. Kwa pamoja tulikuwa tukizungumzia bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Na makundi maalum.
Hoja imetoka huko bungeni kuhusiana na namna gani wanaweza wakapambana na mmomonyoko wa maadili. Tumeyasikia mengi. Kwa nukta hii sina la ziada. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Jamal Hashim. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine. Asante kwa muda wako.